Kuhusiana na mchezo wa leo. Brother Rama, habari yako?
Salama salama.
Na wewe?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Tuko poa kweli kweli.
Ndio.
Leo Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa inaendelea, dakika 90 zinatamatika, mtani wako Young Africans anaondoka na alama zote tatu muhimu pamoja na mabao 4. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Dodoma Jiji?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, wa mchezo wa fair. Na Dodoma Jiji wamejitahidi kutokana na kadi ya uwezo wao, lakini Yanga wamewazidi kwa sababu Yanga timu kubwa, ina wachezaji wazuri, quality player. Isitoshe tayari ni mabingwa. Wanacheza kibingwa. Niwapongeze tu Young Africans kwa kuchukua ubingwa, wana timu nzuri. Kwa kifupi mchezo ulikuwa mzuri.
Kwa kifupi mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini furaha ya leo kwa mashabiki wengi wa Young Africans ni baada ya mchezaji wao Azizi Stefan Ki kufunga mabao mawili, na walikuwa natamani aendelee kufunga zaidi. Hii inakuja kutokana na vita ya mfungaji bora.
Young Africans kama Young Africans, mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans, ni lazima wafurahie kitu cha Aziz Ki kwa sababu mchezaji wao kuongoza ufungaji bora na wana deserve, Aziz ana deserve kuchukua kiatu, Fei ana deserve kuchukua kiatu. Wote wachezaji wazuri, wamepambana hadi ya uwezo wao, lakini dakika 90 za leo zimeamua Aziz kuongoza. Ni football. Kama Fei atajitahidi mchezo ujao na yeye anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tuangalie mpaka mwisho na atachukua kiatu. Lakini wote wanafanya vizuri.
Wote wanafanya vizuri. Kiu ya leo ukiwaambia mashabiki wa Young Africans wanakuambia Clement Mzize alikuwa katika fire kweli kweli, wanaweza wakampa man of the match. Vipi kwa upande wako?
Clement mchezaji mzuri. Kwanza ni kinda na ni faida kwa taifa kwa sababu bado mdogo na imani atasaidia taifa mbele ya safari. Anahitaji kupewa nafasi kwa wingi na ni mchezaji mzuri sana. Hata mimi namkubali sana sana. Namkubali sana Clement sababu ni faida kwa taifa, sio kwa Young Africans peke yake. Kwa hiyo tunashukuru. Tunashukuru kwa kujivunia kwanza kama Clement Mzize kwenye taifa letu.
Simba siku ya jana walicheza wakavuna alama tatu muhimu na ushindi wa mabao 4. Nafasi ya pili ni ya moto, tunaweza kusema kaa la moto alishikiki.
Ndio, nafasi ya pili ni ya moto kwa kweli, kwa sababu Azam FC wanapambania nafasi ya pili, Simba Sports wanapambania nafasi ya pili. Mechi zinakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja anataka nafasi ya kushiriki klabu bingwa. Simba jana tumepata matokeo goli 4. Tunashukuru kupata matokeo. Tupambane nafasi ya pili tukashiriki kimataifa kwa sababu ni eneo ambalo tunakopa muda mwingi. Tunapotoka kwa nafasi ya pili kwa nafasi nyingine kwa Simba Sports sio kitu kizuri. Kwa hiyo tupambane nafasi ya pili, ndio ambayo Mungu ametujalia msimu huu kupata, basi tujipange msimu ujao. Ndio.
Tofauti ya mabao 5, unaona katika mechi mbili zilizobakia yatapatikana.
Mabao 5 kwenye mchezo wa mpira wa miguu inawezekana. Lakini mabao 5 hayapatikani mdomoni, yanapatikana kwenye pichi. Kama tutajipanga vizuri tunaweza tukapata mabao 5. Lakini mabao 5 tunapata sisi, Azam watasimama na wenyewe wanasogea mbele. Kwa hiyo ni kuomba kuangalia itakavyokuwa, tupambane, sisi tucheze mechi zetu, tupate magoli mengi, mwisho wa safari tuangalie hesabu ikoje. Ndio.
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC Arusha.
Mchezo unaofuata hizi ya KMC tutapambana. Tutapambana. Wachezaji wako vizuri. Maelewano naona mazuri. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo. Na matokeo tutapata inshallah.
Keo mtapata. Kitu gani kinakupa jeuli?
Timu kubwa, timu kubwa kila siku. Timu kubwa itabaki kuwa timu kubwa. Wanacheza kikubwa na kutokana na tunatafuta kitu gani? Tunatafuta nini? Kwa hiyo kutokana na tunachokitafuta na imani matokeo tunapata kwa tunavumba. Ndio.
Omar Jobe, mshambuliaji wa Simba, anaimbwa hivi sasa.
Omar Jobe si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ila sio level ya Simba. Sio mchezaji kwamba sio mchezaji, ni mchezaji, lakini sio kuivusha Simba kutoka pale ilipo kwenda hatua nyingine. Ni wajibu wa viongozi kujipanga msimu ujao kwenda wachezaji wazuri ili Simba iweze kuwa Simba kama ile tuliozoea. Ndio.
Tarehe 25 Young Africans wanakabidhiwa kombe lao mwali. Mmepewa mwaliko.
Mwaliko hata kama tutapata kwa kinafiki. Na sisi kama tutapewa mwaliko tutaangalia hali ya hewa ikoje. Kama kutakuwa na mvua twendi. Tunapokuwa tunatulia nyumbani. Kama kutakuwa shwari tutazuria. Lakini tutaangalia mwaliko ukoje.
Nasema Watafika Msimbazi pale watakaa sana.
Kuja Msimbazi ndio utani, ndio mpira wenyewe, ndio utani wa jadi. Bila kufanya hivyo watu wafurahi. Wao wanataka wafurahi, watuudhi sisi. Na sisi inshallah tunawapa kongole yao kwa kuchukua ubingwa, waje Msimbazi, wafanye shughuli zao, watatuacha Msimbazi pale. Inshallah.
Ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe anatamba kweli kweli, anawakaribisha mwende mkajifunze mambo mazuri Jangwani.
Kujifunza ni mitazamo kwamba kujifunza hakuna anayejua kila kitu. Hata wewe mwalimu bado anajifunza. Hata wenyewe Young Africans bado wanajifunza. Kwenda kujifunza kwao si jambo baya, lakini sisi hatuko tayari. Tunajifunza sehemu nyingine, shule nyingi. Shule nyingi, madarasa mengi, tena shule nyingine. Shule ya Jangwani kwanza inavuja. Inavuja. Ujikaa darasani mara mvua imenyesha, umenyeshewa, madaftari yameloa. Mimi mambo hayo wapi na wapi. Toka tuelewe vizuri. Toka kwenda UK kusoma huko.
Na tumebakiza mechi mbili kuelekea kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tetesi za usajili hivi sasa tayari zimeshaanza kuzungumzwa katika maeneo mbalimbali. Maarufu Tchakei kutokea EF anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Maarufu Tchakei ni bonge la mchezaji. Ni vile tu kwamba ipo timu ambayo ni timu ndogo. Unajua wachezaji wanakuwa ni wazuri, lakini timu wanazocheza zinakuwa ni ndogo, hazina mashabiki, hawazungumzi, magazeti hawazungumzi, lakini Maarufu Tchakei mchezaji mzuri. Simba atafanya vizuri, hata je kwa Yanga angefanya vizuri, hata je kwa Azam angefanya vizuri. Ila Simba na Yanga angefanya vizuri zaidi kwa sababu ni timu ambazo zina mashabiki wengi. Mashabiki ndio wanamkuza mchezaji. Unapofanya vizuri basi utakuwa ni mchezaji mzuri. Kama anakuja kwetu basi tunamkaribisha.
Nini kibadilike ndani ya Simba kuelekea msimu ujao?
Kubadilika msimu ujao ni viongozi kujipanga, watafuta wachezaji wazuri ambao wanaweza kuivusha Simba kutoa pale ilipo kusogea sehemu nyingine. Hizi vita za viongozi waondoke, wachezaji 10 waondoke, wachezaji 9 waondoke, si rahisi kama tunavyochukulia. Kila kitu kinaenda kwa process, kinaenda kwa mipangilio. Viongozi wale wapo wanachaguliwa na wanachama. Kwa hiyo tuwape nafasi. Kama wameteleza kuwarekebisha, bado nataka hivi na hivi, basi nao ni binadamu watasikiliza. Lakini anamaza kulumbana, huyu atoke, huyu aondoke, huyu atoke, unabomoa nyumba. Nyumba inabidi tukae pamoja kuzungumza, wapi mmekosea, tunarekebishana, zazi zinasogea mbele. Ndio hivyo.
Tuwasikiliza baadhi ya mashabiki wenzio wekundu wa Msimbazi Simba, wanasema hivi sasa ile nguvu moja ndani ya Simba haipo tena, kuna mpasuko.
Hiyo ni mitazamo ya kila mmoja. Kwa sababu anza kasema mwingine hivyo kwamba umoja haupo, umepasuka. Mimi nikasema umoja upo. Kwa hiyo ni mitazamo ya kila mmoja. Ila mimi naamini Simba tabaki kuwa Simba. Simba ni timu kubwa. Na imani mwaka tutafanya vizuri. Tuwape nafasi viongozi, tuwaelekeze. Kuwasema ni moja ya kuwaelekeza, ila sio kuwatukana. Ndio football.
Kitu gani kimekuvutia zaidi msimu huu?
Msimu huu kilichonivutia, ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Bingwa amepatikana mapema, lakini unaona bato nafasi ya pili. Misimu ya nyuma haijawahi kuwa hivi. Nafasi ya pili na bato. Okay, ufungaji bora pia una bato. Uko chini kushuka daraja pia kuna bato. Kwa hiyo ligi imekuwa na ushindani kwa kiasi chake. Pia niwapongeze NBC. Wamesaidia sana ligi yetu kusogea, kuifanya ligi kuwa imara na kuwa na ushindani.
Shukrani sana Bwana Ramadhani.
Asante sana.